Nitumie fursa hii kusisitiza, na safari hii nitumie fursa hii kusoma baadhi ya masharti ya msingi yaliyoko kwenye miongozo hii, ili baada ya kuyasoma na kuyasisitiza, iwapo kuna kiongozi au mwanachama au mgombea atakayeona yoyote anayekiuka miongozo hii aweze kuwasilisha malalamiko rasmi kwa katibu mkuu wa chama au kwa mamlaka za ngazi zinazohusika na anayetuhumiwa, ili hatua ziweze kuchukuliwa kwa haraka ili kudhibiti hii hali ya kuwepo na tuhuma za ukiukwaji wa miongozo na taratibu ya kampeni ya uchaguzi. Nianze na masharti yanayohusiana na taratibu za kuendesha kampeni. Sasa baada ya kuwa wagombea wamerudisha fomu na tukifanya usaili na uteuzi, maana yake joto la kampeni litazidi kuongezeka kuliko hata ilivyo sasa. Sitasoma maeneo yote, nitasoma maeneo machache ya msingi. Kwa kuwa Chama cha Demokrasia na Maendeleo ni chama kinachoamini katika demokrasia, usawa na maadili ya kweli, na kwa kuwa maadili ya chama ndiyo yanaainisha sifa za uongozi wa chama ambazo ni pamoja na nidhamu, utii, uwajibikaji na dhamira ya wanachama, viongozi na chama katika ngazi mbalimbali za muundo wa chama na jinsi ya kuwapata na kuwapima viongozi. Hivyo basi, mwongozo huu unalenga kuhakikisha kuwa kampeni zinafanyika kwa uwazi, haki na kwa kufuata misingi ya demokrasia. Taratibu za kuendesha kampeni ndani ya chama. Kampeni za uchaguzi ndani ya chama zitatakiwa zifuate taratibu ufuatao. Moja, mgombea au wakala wake hataruhusiwa kufanya kampeni kabla ya muda wa kampeni kutangazwa na mamlaka husika ndani ya chama. Mbili, mgombea au wakala wake hataruhusiwa kufanya kampeni chafu kwa kumkashifu mgombea mwenzake, kwa kusambaza nyaraka, vipeperushi au kusambaza taarifa kwa njia ya mitandao ya kijamii zisizohusiana na wasifu wake. Tatu, itakuwa ni marufuku kusambaza taarifa kwa njia yoyote ile zenye lengo la kukashifu mgombea au kiongozi wa chama. Nne, itakuwa ni marufuku kwa mgombea au wakala wake kufanya kampeni kwa kuhusisha ukanda, udini, ukabila au ubaguzi wa aina yoyote ile. Tano, mgombea au wakala wake anatakiwa kuzingatia masharti yaliyoainishwa katika mwongozo dhidi ya rushwa. Sita, mgombea au wakala wake atatakiwa kuwa na sifa mahususi kama zilivyoainishwa na katiba na kanuni za chama. Saba, mgombea au mwakilishi wake hataruhusiwa kufanya kampeni kwa kujinasibu na kiongozi yoyote wa kitaifa, wilaya au kiongozi yoyote wa kuchaguliwa, iwe kwa mazuri au kwa mabaya. Adhabu za ukiukaji wa mwongozo huu. Mgombea yoyote atakiuka taratibu na kanuni hizi atachukuliwa hatua zifuatazo. Moja, kupewa onyo. Mbili, kupewa onyo kali. Tatu, kuondolewa katika mchakato wa uchaguzi iwapo atathibitika kuwa mgombea amekiuka utaratibu wa kampeni kwa mujibu wa mwongozo huu. Nne, kufungiwa kugombea nafasi yoyote ya uongozi ndani ya chama kwa muda utakaoamuliwa na mamlaka husika, isipokuwa muda hautazidi miaka 5. Tano, hatua zote zitazingatia utaratibu wa mamlaka ya nidhamu kama zilivyoainishwa katika ibara ya 636 ya katiba. Kwa hiyo nimesoma maeneo machache ya mwongozo huo na nihitimishe kwa kusoma masharti machache ya mwongozo wa rushwa, kudhibiti rushwa katika uchaguzi ndani ya chama. Rushwa kwenye uchaguzi ndani ya chama ni marufuku Kwa mwanachama au kiongozi au wakala wake kujihusisha na mambo yafuatayo wakati wa uchaguzi ndani ya chama. Moja, kutoa fedha kwa njia yoyote ile, vyakula, vinywaji au zawadi nyinginezo kwa wajumbe, wapiga kura kwa lengo la kujipatia kura. Mbili, kuwasafirisha wajumbe / wapiga kura kuhudhuria mkutano au kituo cha kupigia kura kwa ngazi husika kwa ajili ya uchaguzi kwa lengo la kujipatia kura. Tatu, kutoa ahadi zenye lengo la kuwalipa fadhila wajumbe au wapiga kura baada ya zoezi la kupiga kura kukamilika. Nne, kuandaa kwa lengo la kuwapa fedha, chakula au zawadi zingine bila kuzingatia taratibu za kampeni zilivyoainishwa. Tano, kutoa, kushinikiza, kupokea au kushawishi rushwa ya ngono. Sita, kutumia mamlaka ya kiuongozi kwenye chama kupendelea upande mmoja wa mgombea. Saba, kutumia dhamana ya uongozi ili kujinufaisha yeye binafsi kisiasa au kimali wakati wa uchaguzi. Nimesoma sehemu tu ya mwongozo huo ili kama nilivyosisitiza, wagombea, mawakala wa wagombea na viongozi kuzingatia miongozo hiyo niliyoitamka. Na nasisitiza tena, iwapo kuna kiongozi yoyote au mgombea yoyote, mgombea aliyekiuka au anayekiuka miongozo hii aweze kuwasilisha malalamiko rasmi ili yaweze kushughulikiwa. Sasa kama nilivyodokeza kwenye mwongozo huu na nilivyousoma, hatua zinazotakiwa kuchukuliwa zinapaswa zichukuliwe kwa mujibu wa katiba, kanuni, maadili na itifaki ya chama. Kwa utaratibu wetu wa kikatiba na kikanuni, kama mtakuwa na maswali kwenye wakati wa maswali naweza karejea vifungu vinavyohusika. Mtu yoyote anayetuhumiwa kufanya kosa lolote ndani ya Chadema, mwanachama au kiongozi, kabla hajachukuliwa hatua, anatakiwa kuandikiwa tuhuma zake na kupewa nafasi ya kujitetea, alafu baadaye vikao vya maamuzi vifanye maamuzi kwa mujibu wa mamlaka za kinidhamu za kuchukua hatua husika. Sasa ili hiyo michakato iweze kufanyika, nitoe mwito tu kwa pale ambapo yanaonekana ukiukwaji wa kanuni, maadili, itifaki, katiba na miongozo ya chama, malalamiko yaweze kuwasilishwa. Baada ya maelezo hayo, sasa nielekee kutangaza muhtasari wa idadi ya wagombea waliojitokeza mpaka sasa kwenye mchakato wetu wa uchaguzi. Kwa upande wa uchaguzi wa chama, jumla ya wagombea waliojitokeza mpaka sasa, mpaka tumefunga zoezi la kuchukua fomu, ni wagombea 56 kwa nafasi mbalimbali. Kwa upande wa baraza la wazee BAZECHA, jumla ya wagombea waliojitokeza ni wagombea 85. Kwa upande wa baraza la wanawake BAWACHA, jumla ya wagombea waliojitokeza ni 93. Kwa upande wa baraza la vijana BAVICHA, jumla ya wagombea waliojitokeza ni wagombea 66. Kwa ukijumlisha idadi ya wagombea waliojitokeza kugombea nafasi ya uongozi wa baraza la wazee, baraza la wanawake na baraza la vijana, kwa ujumla jumla ya wagombea 300 wamejitokeza kugombea uongozi kwenye ngazi hii ya taifa kwa nafasi mbalimbali ambazo nilizitangaza tarehe 16 mwezi Disemba. Sasa hawa ni wagombea wengi sana. Wagombea 300 ni wagombea wengi sana. Mchakato wa kuwasaili tu ili wasaili na ufanye uteuzi ni mchakato ambao ni mchakato unaohitaji kikao cha kamati kuu ambacho ndio mamlaka ya uteuzi kufanya kazi kubwa kweli kweli. Siku ya tarehe 10 kusaili wagombea wa BAZECHA na BAVICHA, na siku ya tarehe 11 kusaili na kufanya uteuzi wa wagombea wa BAWACHA.
Alafu kuendelea tena na kazi hiyo tarehe 19 mwezi Januari kufanya usaili na uteuzi wa wagombea kwa upande wa chama. Lakini wakati huo huo kamati kuu yake. Kamati kuu ndio chombo ambacho kimsingi kinafanya kazi kwa niaba ya baraza kuu kuandaa mkutano mkuu wa chama. Kwa hiyo pamoja na kazi kubwa ya usaili na uteuzi wa wagombea, kamati kuu ikitumia chombo chake cha kila siku sekretarieti ya chama, kamati kuu nayo kupitia vikao vyake itaendelea na maandalizi ya mkutano mkuu wa chama. Ndio maana kamati kuu italazimika vile kukutana tarehe 18 kabla ya tarehe 19 kwa ajili vile vile kama sehemu ya maandalizi ya mkutano mkuu wa chama. Sasa ningependa kama kuna taarifa mahususi za ziada zinahitajika au kama kuna nafasi ambazo matamani ni atamke majina ya wagombea, basi hayo nitayafanya kwenye hatua ya maswali. Otherwise, ili tutumie muda mrefu zaidi, taarifa hii ya idadi ya wagombea wote 300 tutafanya utaratibu wa kuisambaza katika hatua ya sasa. Nikaribishe kama kuna maswali.
Malalamiko yao na rufaa zao zimefikia wapi? Lakini pia kama hamjashughulikia mpaka sasa, wapiga uongozi wa chama cha Chadema mkoa wa Njombe ni upi? Hawa viongozi ambao bado wapo ambao uchaguzi haukufanyika wanaendelea au mmewakaimisha watu? Swali la pili, umezungumza hapa kuhusiana na ukiukwaji wa taratibu na umesema mawakala na wagombea. Mpaka sasa Mheshimiwa Mnyika, tumeona